Tunakwenda hii leo kutangaza umoja wetu baina ya sisi na wao, wakiongozwa na Bi Grace Chambua ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom. Lakini tunaye vile vile Athumani Mlinga, yeye ni mkurugenzi wa IT. Yupo vile vile mkuu wa kitengo cha huduma za ziada na kidijitali Bwana Godluck Moshi. Tunaye vile vile mkuu wa kitengo cha biashara na masoko dada Aileen Meena. Na mwingine kutoka Vodacom ni mkuu wa idara ya mikakati ya teknolojia na uhandisi wa program Bi Cleopatra Mukangara. Nafahamu Vodacom wako wengi. Kwa wale wote ambao wanawakilisha upande wa Vodacom, jipongezeni kwa kufika hapa jioni ya leo. Lakini vile vile ukumbini hapa hii leo tunazo mashine zetu mbili ambazo tumezitambulisha wiki hii. Mashine moja ni SGR. Niliwaambia kuna mtu anakimbia kama treni ya umeme. Huyo mtu tuko naye hapa, anaitwa Joshua Mutale. Huyo mtu ana hatari vibaya mno. Nitawaeleza sifa zake baadaye. Wana Simba wamenikataza nisisifie watu na inanikaba. Kwa nasema watu kwa ufupi, hiyo mashine na balaa vibaya vibaya. Lakini tunaye vile vile MVP wa ligi ya Ivory Coast Bwana Jean Charles Ahoua. Hiyo ndo mashine ya balaa vibaya mno. Nikuhakikishie tu Dr. Ndumbaro, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, lakini hujawahi kuona mchezaji kama Bwana Ahoua. Utamuona Simba Day. Ndugu zanguni, karibuni sana. Leo ni siku muhimu mno baina ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Kwa wale ambao tuko kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu, tunafahamu mchango wa Vodacom kwenye sekta hii ya michezo, especially sekta ya mpira wa miguu. Leo hii tunajivunia Tanzania, ligi yetu kushika namba 5 barani Afrika, lakini ligi hii imefika hapa kwa kutumia mgongo wa Vodacom. Kwa wale ambao wanakumbuka, tulianza kuwavaa hapa kifuani, baadaye wakahamia mabegani, na hatimaye ligi ya Tanzania hivi sasa inatamkwa vizuri, inazungumzika vizuri kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Vodacom walijitolea, waliwekeza, na hatimaye ligi imefika hapa hivi sasa, na leo wanakwenda kuchukua milestone nyingine kwenda kuungana na brand kubwa Afrika, Simba Sports Club, kutengeneza partnership yenye faida kwa pande zote mbili. Tuwapigie makofi mengi Vodacom. Wakati wanadhamini ligi ya Tanzania haikuwa inaoneshwa. Kwa hiyo walifahamu kwamba hata mileage yao ingekuwa ni ndogo na hata wingi wa vyombo vya habari haukuwa kama huu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba wana wajibu wa kusaidia mpira wa Tanzania, wakaamua kuwekeza fedha kama mdhamini mkuu na imelipa. Hivi sasa ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umekuwa na heshima kubwa. Kama si Vodacom kujivisha mabomu nyakati hizo, leo hii mpira wa Tanzania ungekuwa gizani, hakuna mtu ambaye angeuzungumzia wala kuutamani wala kupata mashine kama Jean Ahoua, ingekuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini kwa juhudi za Vodacom kwa kipindi hiko na hatimaye Mpira wa Tanzania umesimama na leo tunajivunia. Hongera sana Vodacom. Leo tunakwenda kutangaza partnership, ushirikiano baina ya wekundu wawili kwa maana ya Vodacom pamoja na Simba Sports Club. Sasa kufahamu kiundani ni ushirikiano wa aina gani ama ni ushirikiano katika maeneo gani, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Grace Chambua, mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom, aje atueleze in details nini kipo kati ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro, mwenyekiti wa klabu ya bodi ya Simba, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya klabu ya Simba, mkurugenzi wa bodi ya michezo, mkurugenzi wa baraza la michezo, wawakilishi kutoka TFF, washiriki wa Premier Mobile, waandishi wa habari, habari za saizi. Sisi kama Vodacom tuko hapa leo tukiwa na furaha sana kwamba tumejiunga na Simba tukiwa kama technology partner kuwawezesha Simba kuwafikia washabiki wao mbalimbali. Sisi kama mnavyojua, Vodacom tukiwa kama mtandao namba 1 Tanzania, tuna wateja zaidi ya milioni 22. Tumewawezesha Simba kuwafikia washabiki wao. Sisi kati ya mambo mengi ambayo tunayafanya ni kupeleka gurudumu la maendeleo la kidijitali hapa Tanzania. Kwa hiyo ushirikiano huu na klabu moja ya Simba utawezesha mashabiki wao kupata maudhui yao ya burudani mbalimbali kwa njia ya sauti na kwa njia ya SMS. Itapatikana katika njia ya sauti IVR namba 0 F9 F10, ambayo ikiwa ni njia rahisi kabisa, pamoja na kwenda katika menu yetu ubonyeze star 149 star alama ya reli, huduma hizo mbili zikijulikana maarufu kama Simba Mastori na Bando la Simba. Napenda pia kusema kwamba itapatikana katika simu zote za wateja wetu, simu janja ambazo zinajulikana kama smartphone, lakini pia simu za kawaida maarufu kama smart kitochi. Tunaendelea kutoa rai kwa club mbalimbali kuiga mfano huu wa Simba, kuja kwetu sisi kama wawezeshaji wa teknoloji nchini kuwafikia washabiki wao kwa maudhui ya burudani, michezo na kadhalika. Tunakaribisha club za Tanzania hata nje ya nchi kufanya hivyo. Vodacom tunaamini kwamba pamoja tunaweza. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Napenda pia kuchukua nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi waziri kwa kuwa na sisi leo hii, kushukuru uongozi wa Simba Sports Club, kushukuru wadau wetu wa Premier Mobile na wageni wote ambao mmefika. Vodacom, pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom, Bi Grace Chambua. Sina shaka sasa tumeshafahamu nini kinahusiana na partnership hii kati ya Simba pamoja na Vodacom. Ni Simba Mastori pamoja na Bando la Simba. Kufahamu mengi zaidi, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports pamoja na mitandao ya kijamii ya Vodacom, na kunifuatilia mimi ili uweze kufahamu kinaga ubaga juu ya Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, naye aje atuambie faida ya hichi kitu ambacho kimezinduliwa hii leo, Simba Mastori pamoja na Simba Bando.
Asante sana Ahmed. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro.
Mabibi na mabwana, karibuni tena kwa mara ya pili, karibuni kwa mara nyingine tena. Na sasa rasmi shughuli yetu inakwenda kuanza mara baada ya kuwasili kwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Lakini kabla ya kwenda kuanza shughuli yetu, tutambue baadhi ya wageni ambao tuko nao ukumbini hapa hii leo, na baada hapo tutakwenda kuangalia kiundani kabisa nini ambacho kimetuleta hapa hii leo, ama nini kinahusu Simba Sports Club pamoja na Vodacom. Nichukue nafasi hii tena kukaribisha mgeni rasmi Dr. Ndumbaro. Karibu Simba, karibu Vodacom. Lakini nipende kutambua uwepo wa katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, dada yangu Bi Neema Msitha. Tunaye vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Yupo Mheshimiwa Rashid Shangazi akiwakilisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, mama yangu Asha Baraka, wakili msomi Hussein Kita, lakini vile vile tuko naye Dr. Muba pamoja na CPA Isa Masudi, wote wakiwakilisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Lakini vile vile katika shughuli hii, kutokana na umuhimu wake, tunaye muuzaji na msambazaji wa vifaa vya Simba Sports Club, Sunderland the only one. Tuko naye hapa ukumbini kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili baina ya Simba na Vodacom. Lakini vile vile tunaye mwenyeji wetu, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajuna, ambaye yeye ndiye ambaye ametualika hapa hii leo. Yapo makundi mengi ya wanasimba kutoka sehemu mbalimbali ambao tumewaalika hapa kuja kushuhudia ukubwa na umuhimu wa tukio hili. Kwa wingi wao itakuwa ni ngumu kutaja moja baada ya mwingine, lakini nipende kutambua na kuthamini wale wote ambao tumewaalika kutoka matawi, kutoka makundi mbalimbali ya Simba Sports Club. Jipongezeni kwa kufika. Kwa upande wa Vodacom ambao tunakwenda hii leo kutangaza umoja wetu baina ya sisi na wao, wakiongozwa na Bi Grace Chambua ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom. Lakini tunaye vile vile Athumani Mlinga, yeye ni mkurugenzi wa IT.
Yupo vile vile mkuu wa kitengo cha huduma za ziada na kidijitali Bwana Godluck Moshi. Tunaye vile vile mkuu wa kitengo cha biashara na masoko dada Aileen Meena. Na mwingine kutoka Vodacom ni mkuu wa idara ya mikakati ya teknolojia na uhandisi wa program Bi Cleopatra Mukangara. Nafahamu Vodacom wako wengi. Kwa wale wote ambao wanawakilisha upande wa Vodacom, jipongezeni kwa kufika hapa jioni ya leo. Lakini vile vile ukumbini hapa hii leo tunazo mashine zetu mbili ambazo tumezitambulisha wiki hii. Mashine moja ni SGR. Niliwaambia kuna mtu anakimbia kama treni ya umeme. Huyo mtu tuko naye hapa, anaitwa Joshua Mutale. Huyo mtu ana hatari vibaya mno. Nitawaeleza sifa zake baadaye. Wana Simba wamenikataza nisisifie watu na inanikaba. Kwa nasema watu kwa ufupi, hiyo mashine ina balaa vibaya vibaya. Lakini tunaye vile vile MVP wa ligi ya Ivory Coast Bwana Jean Charles Ahoua. Hiyo ndo mashine ya balaa vibaya mno. Nikuhakikishie tu Dr. Ndumbaro, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, lakini hujawahi kuona mchezaji kama Bwana Ahoua. Utamuona Simba Day. Ndugu zanguni, karibuni sana. Leo ni siku muhimu mno baina ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Kwa wale ambao tuko kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu, tunafahamu mchango wa Vodacom kwenye sekta hii ya michezo, especially sekta ya mpira wa miguu. Leo hii tunajivunia Tanzania, ligi yetu kushika namba 5 barani Afrika, lakini ligi hii imefika hapa kwa kutumia mgongo wa Vodacom. Kwa wale ambao wanakumbuka, tulianza kuwavaa hapa kifuani, baadaye wakahamia mabegani, na hatimaye ligi ya Tanzania hivi sasa inatamkwa vizuri, inazungumzika vizuri kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Vodacom walijitolea, waliwekeza, na hatimaye ligi imefika hapa hivi sasa, na leo wanakwenda kuchukua milestone nyingine kwenda kuungana na brand kubwa Afrika, Simba Sports Club, kutengeneza partnership yenye faida kwa pande zote mbili. Tuwapigie makofi mengi Vodacom. Wakati wanadhamini ligi ya Tanzania haikuwa inaoneshwa. Kwa hiyo walifahamu kwamba hata mileage yao ingekuwa ni ndogo na hata wingi wa vyombo vya habari haukuwa kama huu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba wana wajibu wa kusaidia mpira wa Tanzania, wakaamua kuwekeza fedha kama mdhamini mkuu na imelipa. Hivi sasa ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umekuwa na heshima kubwa. Kama si Vodacom kujivisha mabomu nyakati hizo, leo hii mpira wa Tanzania ungekuwa gizani, hakuna mtu ambaye angeuzungumzia wala kuutamani wala kupata mashine kama Jean Ahoua, ingekuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini kwa juhudi za Vodacom kwa kipindi hiko, na hatimaye mpira wa Tanzania umesimama, na leo tunajivunia. Hongera sana Vodacom. Leo tunakwenda kutangaza partnership, ushirikiano baina ya wekundu wawili, kwa maana ya Vodacom pamoja na Simba Sports Club.
Sasa kufahamu kiundani ni ushirikiano wa aina gani ama ni ushirikiano katika maeneo gani, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Grace Chambua, mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom, aje atueleze in details nini kipo kati ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.